Wakad jaa min kitabi Ibn al-Qayyim rahimahullahu yaqul, na vile vile imekuja kwenye kitabu cha mwanachuoni huyu Ibn al-Qayyim anasema, anna ahada shuyukh, hakika mmoja katika wazazi au katika watu wazima, saala banahu faqal, alimuuliza mwanawe na kusema, limadha tauquni ya bunayya, kwa nini wanikosea heshima na adabu ewe mwanangu? Huyu ni mzee, huyu ni baba wa familia, anakosewa heshima na adabu na yule mtoto wake, ndiyo anaamua kumuuliza mwanawe, kwa nini mwanangu wanikosea heshima mimi mzazi wako? Faajabahu al-ibn, yule mtoto akamjibu mzazi wake, ya abat, ewe baba yangu, innaka aqaqtani saghira faaqaqtuka kabira, hakika mzazi wangu ulinikosea heshima na adabu nilipokuwa tangu ni mdogo, na mimi leo nakukosea heshima na adabu kipindi nimekuwa mkubwa. Huyo ni mtoto anamjibu mzazi wake, ulinikosea heshima na adabu tangu mimi nikiwa mdogo, na leo na mimi nakukosea heshima na adabu kipindi nimekuwa mkubwa. Wa ada'tani walidan fa ada'tuka shaykha, na ulinitupa nilipozaliwa, hukutaka kunijua nala nini, navaa nini, nasoma nini, natembea wapi, naishi vipi. Uliamua kunitupa mzazi wangu, basi na leo na mimi nakutupa ikiwa katika hali ya uzee kama huu. Na ndio maana unaweza kuona leo wazazi wanateswa na watoto wao, wazazi wanahangaishwa na watoto wao. Sababu na chanzo ukitafuta, wale wazazi waliwakosea watoto wao walipokuwa kipindi ni wadogo, hawakutaka kuwajali, hawakutaka kuwaangalia, hawakutaka kuwathamini, hawakutaka kuwapa elimu ya kisheria, hawakutaka kuwapa elimu ambayo itakuwa na faida kwa wao. Leo mtoto yule amekuwa mkubwa, baada ya wewe ulimkosea heshima na adabu na kumtupa yule mtoto, unategemea eti amekuwa mkubwa na yeye akupe heshima na akulee katika uzee uliokuwa nao. Never ever. Hilo jambo haliwezi kutokea. Kwa sababu gani? Tayari yule mtoto amebeba machungu na amebeba kisasi juu yako wewe mzazi. Kisha alafu unakuja kusema mtoto yule ananikosea heshima na adabu na nidhamu, kumbe chanzo ni wewe. Ukiyataka maneno haya ya Ibn al-Qayyim, nenda kwenye kitabu Tuhfatul Mawdud bi Ahkamil Maulud li Ibn al-Qayyim al-Jawzi, ukurasa 229. Waqala ahadul hukama, amesema mtu mmoja miongoni mwa watu wenye hikma, alqahu fil yammi maktufan wa qala lahu iyyaka iyyaka an tabatalla bil ma'i, amemchukua mtoto wake na kumtupa kwenye bahari ya kina, bahari ambayo kwamba ni ndefu zaidi kina chake, huku akiwa amemfunga mkono ama amemfunga mikono mtoto yule. Kisha baada ya kumrusha, baada ya kuwa amemfunga mikono, anamwambia tahadhari mwanangu, tahadhari mwanangu, usije ukaroa na maji, usije ukatota na maji. Hii inaingia akilini kweli? Mtoto umemfunga mikono miwili kwa kamba, kisha umesimama naye kwenye bahari unamrusha, alafu unamwambia ole wako mwili wako upate maji. Hii inamaanisha ya kwamba mtoto hukumjali alipokuwa mdogo, haukumpa elimu ya kisheria tangu akiwa ni mdogo, wala hukumjua yeye na mama yake tangu akiwa ni mdogo. Leo mtoto yule amekuwa amepata nafasi. Je, unatarajia na yeye aje akuangalie kama wewe ulimtupa tangu akiwa ni mdogo? Na leo wazazi wengi, huu ndio mchezo ambao wanawafanyia wake zao. Hawana haja kabisa na wale watoto wao, hataki kujua mtoto anakula nini, anavaa nini, mtoto yule anasoma vipi, mtoto yule anaishi na nani, mtoto yule anatembea. Hana kabisa na mpango.
Na mtoto kama yule, na ndiyo maana mtoto yule akikua anakuja kukukosea heshima na adabu. Haya maneno ukiyataka nenda kwenye kitabu Ad-Diwanu Al-Asri Al-Abbasi, utakwenda kuyapata maneno haya.